Zama za Mtume hakukuwa na kitu kinaitwa ufahamu wa Ahlul Baiti na ufahamu wa Muhajirina na Ansar. Hakukuwa na kitu hicho. Na hata baada ya kufa Mtume hakukuwa na kitu kikifahamika kwa Ahlul Baiti bali na kwa masahaba kikiitwa kwamba hii ni fiqhi ya masahaba na hii ni fiqhi ya Ahlul Bait. Hakikuwepo hicho kitu. Kitu kilichokuwepo tangu zama za Mtume ni kwamba masahaba wote na Ahlul Bait ni kitu hiki kimoja, isipokuwa Ahlul Bait wao ndani ya masahaba wanatakiwa waheshimiwe kwa sababu wao ni katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana mmoja akanifuata hivyo kwamba kati ya Imamu Shafi'i na Mtume kuna miaka mingi, kwa nini msipate madhhabi ya Ahlul Bait ambao wao madhhabi ya Ahlul Bait wanaipokea kutoka kwa Ali, Ali anampokeza Al-Husayn, Al-Husayn anampokea Al-Hasan, Al-Hasan anampokeza nani? Ali anampokea Al-Hasan Al-Husayn, na Al-Hasan Al-Husayn anampokea Zain al-Abidin, Zain al-Abidin anampokeza kwenda mpaka mlolongo wa maimamu 10 na ngapi? 12. Sisi tumeelewana vizuri hapo masheikh. Sasa nyinyi mkimpata Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i yeye kati yake na Mtume kuna miaka mingi mno, kuna miaka mingi. Sasa nini jawabu lake? Si mmenielewa vizuri hapo? Ina maana wao fiqh yao wameichukua moja kwa moja kwa Mtume kwa mlolongo huu ambao tumeutaja, na Imamu Shafi'i yeye mlolongo wake huko mbali. Tunaambia hapana, hayo ni maneno ya kupamba. Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa msikiti wa Mtume kuna kitu kinaitwa madrasatu ahli albayt, hakikuwepo. Na Zainul Abidina ni katika fuqaha al-Madina. Ali Zainul Abidina alikuwa Madina, na yeye alikuwa ni katika fuqaha ahli al-Madina. Na maulama walipotaja wale al-mukthiruna fi nani wale idha qila man fi al-ilmi sab'atu abhuri, zile bahari saba za watu ambao walikuwa na ilmu na wao wote walikuwa ni katika watoto wa masahaba, wakawataja watu saba. Miongoni mwa watu ambao walitaja katika fuqaha al-Madina, ukiondoa wale saba, wengine waliotajwa akatajwa Ali Zain al-Abidina, na madrasa na darasa yake ilikuwa ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala haikuwa inaitwa kwamba nenda kasome madrasa ya fiqh ya Ahlul Bait, haikuwa inaitwa hivyo, kwa sababu watu walikuwa wanasoma kwa Zain al-Abidina, wengine wanasoma kwa Al-Qasim, wanasoma kwa Urwa, wote wale walikuwa ni fuqaha ahli Madina. Hakukuwa kuna utenganishi kwamba kuna fiqh ya Ahlul Bait na kuna fiqh ya masahaba. Hilo jambo halikuwepo.